Tony, Ijumaa uliondoka na kiporo chetu hapa, tulikuuliza Asake vipi na baba yake huko, maanake sasa hivi challenges zishakuwa nyingi.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah.
Sasa hivi kuna mtu anaweka POV, unajua ile POV, point of view, afu anaandika pale mimi ni baba, wakikuwa watoto watanitafuta tu, afu mtu anaandika pale Asake, afu anafanya wapi hatukutafuta, yani mtoto mwenyewe ndo Asake anafanya wewe baba nitakutafuta saa ngapi?
Yeah. Mtoto mwenyewe Asake.
Kwamba Asake na Olamide bado tena.
Noma sana.
No, na baba yake.
Baba yake mzazi.
Kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anataka kumsaidia.
Yeah.
Nikajua unajua Asake naye mababa zake, ukiachana baba mzazi, Olamide ni baba yake.
Na baba yake yule. Yeah man.
Yeah.
No, but the way pia kuna jambo kati ya Olamide na baba yake huyo unayemsema. I mean, Asake na baba yake Olamide, baba yake kwenye game la muziki.
Babake Asake.
Yeah, ndio nikajua bado inaendelea au ni ile issue ya babake mzazi kwamba anamsusa msaidii.
Ah.
Of course baba yake mzazi ndio Ijumaa iliyopita tulianza
Babake mzazi.
Mambo haya unaambiwa hapo sasa ndo nikumbusha nani ule mbunge wetu, nani ule wa kama ule Kishimba.
nayo hapa.
Alisema iandikwe, itengenezwe sheria. Baba anamsomesha mtoto, mtoto akishapata hela anachanganyikiwa, anapotea. Kina mama wanamkaba. Kwa hiyo pitisha sheria kwamba oya, lazima umsaidie mzee wako. Usipomsaidia kifungo.
Noma.
Na vipi kama baba hajamsaidia mtoto?
Mimi nimewahi kupewa kuambiwa kitu na mtu mzima.
Yeah.
Akaniambia ni jukumu la mzazi wako kuhakikisha unapata basic needs.
Yeah.
Na hilo ni jukumu.
Umeelewa? Elimu, afya bora, sijui maradhi na kila kitu. Umeelewa?
Sio ombi.
Lakini sio jukumu lako wewe wala sio lazima kumsaidia mzee wako au mzazi wako. Sio, umeelewa?
Oya, utaleta mjadala mzito
Yeah.
Kwa sababu itafika level ambayo na wewe itakuwa ni jukumu lako la lazima kuwasaidia watoto wako.
hapo. Naona watoto wako.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo what if hujapata watoto, basi hapo ndio inakuja room sasa ya kudili na mzee na nini.
What if hujapata watoto?
Japo pia unaweza ukapata watoto na bado ukamsaidia mzazi wako. Sio, umeelewa? Point ni kwamba kunaga deni la mtoto kuto kumsaidia mzazi wake, lakini kuna deni
Kwa wazazi waache yale nilikusomesha mimi nimekulipia.
ni jukumu lako mzazi kufanya hivyo kwa mtoto wako.
Sasa nikuulize swali, wewe
Ila mzazi hauwezi ukatoka out of nowhere ukaanza tu kulalamika, mwanangu mimi kila siku sio na nini.
unaweza kumwambia mzee wako kwamba bwana nilikuwa jukumu lako hili mzee?
Of course ni jukumu lake.
Wewe unaongea, unaweza kumwambia hadi awe anaongea na wewe, Tony nakuona unaruka Crown Media, mbona
Nakwambia ilikuwa ni jukumu lako kuhakikisha kijana wako anakuwa pale ili asikusumbue.
Wewe unaweza kumwambia mzee wako nikuitie mzee wako hapa sasa hizi
Of course. Eti nikuitie mzee wako.
Lakini I'd say huyo mtu ana point.
utaanza unajua.
Of course.
Kwa sababu gani? Wewe traveler umechagua kumzaa mtoto. Huyu hakuchagua kuzaliwa na wewe.
No. Kuna watoto wengine wamezaliwa hapa.
Akuchagua.
Alafu haya mambo ya malengo mtaleta mada nyingine ama yetu kwamba sisi tuliplani tuzae. Karibu nikwambie, karibu 90% ya watoto naoona na nini wana mafanikio na nini, wazazi hawakuwa na hiyo plan. Yaani watoto tu walitokea, yaani
Sawa, hukuwa na plan lakini ulijua
Watoka wapi?
kwamba
kwamba nipo nakuja na yani first of all ukiniambia hukuwa na plan na kwa
Of course. We traveler wewe, traveler.
wewe
Kuna vitu hatuwezi
sikuelewi.
hebu acheni.
kuongea bwana.
Hebu acheni, hebu acheni, niacheni leo niko kwenye mudi nzuri jamani, niacheni.
Nataka nikurudishe kwenye mudi ya kwenye Juma. Umesikia mudi? Haiwezekani mtoto anakuja wa kwanza, unajua kabisa okay, I can handle, naweza nikamfanyikishia mambo yake, mahitaji yake yote fresh.
Eti.
Unaona kabisa huyu mtoto wa kwanza mbona kama ni kisanga amekushinda. Bize wa pili, wa tatu na wa nne, afu kesho kutwa ukiwakimbia unataka kusema kwamba oh, ni
Eti.
Mbona mnakimbiliaga watu kukimbia?
lazima watoto umsaidie baba. Sasa ndio mnavyofanya madingi.
Inawezekana mama yako mwenyewe alinichanganya ubongo.
Sasa mama mimi na yeye hatuhusiani. Yaani wewe na mama mabiashara nyingine kabisa na mimi na wewe kama baba yangu, sio,
Yani yeye kwenu.
Je, kama yeye ndo chanzo?
umeelewa? Sasa yeye inabidi astiki kwenye chanzo chake, lakini usishe ukasahau jukumu lako ambao ni mtoto wake.
Exactly.
Oya.
Sio, umeelewa? Ndio maana kuna wazazi, kwa mfano nitakupa mfano, Jada Pinkett pamoja na Will Smith.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba hawa watu walishaachana toka mwaka
Muda mrefu.
Yeah.
2016.
Yes.
Lakini for the sake of their family, unajua wana watoto na watoto wanajua wazazi wetu wako sawa kwa sababu hawajawahi kuwaonesha kama wana utofauti.
So inaitwa ni entanglement.
Entanglement. Sasa hiyo ni kesi nyingine tena.
Entanglement.
Kwa hiyo ilibidi waendelee kukaa nyumba moja ila
Okay. I say.
Yeah.
vyumba tofauti kwa sababu tu ya familia yao. Wana watoto wanakaa nao.
Sasa kama mimi mtoto kweli nione baba yuko chumba tofauti nisijue.
Lakini pia watoto wanakaa sehemu nyingine.
Ah, no, nani wanakaa sehemu zao, wana nyumba zao.
Baba na mama wanakaa nyumba yao.
Jaden Smith na mwenzie.
Umenielewa? Wenzetu wameshajipata mzee wangu. Kwa hiyo kitendo cha wao kuhama, huyu akakaa nyumba nyingine, huyu nyumba nyingine, frustration kwa watoto ambao ilibidi wasipitie hiyo situation kwa sababu ni wao wao ndo waliamua kuishi pamoja. Ni wao wao ndo waliamua kuwapata watoto. Lakini end of the day kwa sababu ya familia yao na biashara zao wakaendelea kukaa pamoja hadi hivyo tunavyoongea wanakaa pamoja. Lakini Will Smith akawa na deal na mambo yake, Asa entanglement ndio inaingia hapo kati. Jada Pinkett akawa na ball na August Alsina, afu Will Smith anajua hiyo ndio entanglement. Sio, umenielewa?
Yeah.
Okay, achana hiyo.
Lakini kumsaidia mzazi wako ni sheria na ni amri.
Turudi, of course ni juu ni pale ni ukiweza.
Acheni mambo ya ajabu ajabu hapo.
Yani Travel, nataka nikuulize swali moja. Baba yako ana shida ya shilingi 500,000 na mtoto wako ana shida ya shilingi 500,000 ili jambo lake liende, utaanza kumpa nani?
Yaani mtoto wangu na mdingi. Nakueleza ukweli, yani nawagawanishia.
Unagawanisha vipi?
Sio ya kugawanisha sasa, sio ya
Ndo tunavyofanyaga sisi.
Unagawanisha vipi? Baba yako ana watoto 6, kuna Traveler, kuna Mwajuma, kuna Joni, kuna nani?
kugawanisha.
Wewe una watoto wawili tu.
Yeah. Sasa mimi nakueleza ukweli, kuna wakati nataka nikueleze hiki.
Hamna kweli kaka, ngoja nikupe story ya Asake sasa.
Hii sasa hii nakupa kweli.
Ngoja nikupe Asake alifanyaje.
Na hiyo shaki nakwambia.
Alafu utanihadithia.
Unanielewa hii? Hii nakwambia ukweli, hata wewe watoto wako utakuja kuzaa watoto 20.
Utanihadithia.
Ila yupo mtoto mmoja na wazazi wote ili wanalijua. Yaani waga kuna mtoto mmoja kichwa chako kinakwambia kabisa na watoto 5, lakini hichi
Achana na kichwa sasa, tata tuelezee mazingira. Unajua kuna kichwa na
kichwa
Yeah.
mazingira na
nakitegemea sana hiki.
Yeah.
uhalisia.
Na usione baba anakupigia wewe simu kama ana watoto 12 anakupigia wewe, anaelewa wewe nani kwake.
Kwa sababu anajua sio lazima wale wengine kufanya, ndio maana anakuja kwako ambaye unaeleweka.
Sio lazima, anajua wale wengine matango, inawezekana anajua matango.
Au pengine anaona wewe, au pengine anaona labda wewe majukumu yako bado sio makubwa kama ya wale wengine.
Nakwambia sasa ujue namba.
No, lakini unaweza kuwa kibonde tu, baba anajua huyu ni kitekenya, anajaa.
Yes.
Hakuna.
Umenielewa?
Sasa sio hivyo, anajua sio kwamba watu wengine ulionao ni vibungo. Kuna huyu.
Sasa kuna huyu hapa mmoja anaitwa Hemedi Ololade. Huyu hapa Asake.
Inawezekana kama kibungo.
Ngoja umsikie. Story ilikuwa ni kwamba baba Asake amemtelekeza baba. Umenielewa? Kwa sababu baba yake alikaa akiwa na maumivu, anaumwa. End of the day alivyoona amepata hadi kiharusi, anaenda kuparalyze, akaona hapana, kifo au mauti utaniumbua. Sio, umeelewa? Akaona aende front na aombe msaada. Sasa stories zikawa inakuwaje baba wa star mkubwa, tajiri, mtu ambaye anafanya vizuri duniani kama Asake anaenda kwenye mitandao kuomba msaada na vitu kama hivyo. Ndio maana juzi tukagusia kidogo lakini time ikakata. So taarifa rasmi iko hapa. Umeelewa sijui? Ilikuwa inasemekana kwamba baba yake na Asake amemtelekeza Asake akiwa mdogo.
Yeah.
Ndio maana Asake akaona sio mbaya kwa sababu ulinitelekeza, mimi nitaboli na mama yangu, umenielewa, na nitafanya naye michongo yote na nitatumia jina lake mama Asake kama jina langu la usanii ili kuonesha nisemaje, thamani yake kwangu kwenye maisha yangu, kwa sababu amekuwa pale muda ambao wewe babangu ukuwepo.
Yeah.
So stories zilikuwa ziko hivyo, like kila mtu duniani huko, kwenye dunia ya mziki wa Afrika alikuwa anaelezea kwamba Asake kamkataa baba yake kwa sababu baba yake alimkataa akiwa anamhitaji wakati wa udogo wake. Sasa story nilivyoifuatilia vizuri imekuja gundulika kwamba kuna mambo mengi sana katikati ya story ya Asake na wazazi wake wawili.
Okay.
Umenielewa? Story inasema kwamba Mr. Odunsi Fatai ambaye ni baba yake mzazi na Asake, inasemekana sasa hizi ni story kutoka kwa majirani wa Asake, story kutoka kwa rafiki wa Asake, story kutoka kwa walimu wa sekondari na primary wa Asake, ambao kitaalam ndo anaweza akatupa story kidogo kuhusu wazazi wa Asake na mtoto wao Asake mwenyewe.
Baba yake Asake. Wa Asake.
So familia, I mean, mashabiki, marafiki, walimu wa Asake wanasema Mr. Odunsi alikuwepo pale wakati ambao Asake anamhitaji mzazi, yani baba yake na Asake aliplay part yake vizuri, kwa sababu wanasema Asake alikuwa anapelekwa shule na baba yake. Walimu wake wanasema aliyekuwa anamleta shule Asake ni baba yake, aliyekuwa anakuja kumchukua shule Asake ni baba yake.
Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa? Mama yake hakuwepo. Kwa story inasemekana kwamba wakati Asake akiwa na umri wa miaka 3, mama yake alisepa nyumbani akaenda kuolewa na msanii. Sijui umenielewa?
Okay.
Kwa akamwacha Asake na baba yake nyumbani.
Na baba yake. Okay.
Odunsi sasa Fatai. Kwa hiyo ilibidi hiyo ni jukumu la mzee wake. Yani hiyo ilikuwa hataki asitaki kwa sababu ameachwa na mtoto. Ilibidi play hiyo part ya kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata elimu. Na good thing ni kwamba Asake alisoma kafika hadi chuo kikuu.
Yeah.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo you can imagine baba unakaa na mtoto toka akiwa na miaka 3 hadi anatoboa chuo.
Yeah.
Alafu kesho kutwa unapata matatizo, mtoto wako ametoboa, taarifa zinasema kwamba baba ulimkataa, kwa hiyo hawezi akakuhudumia.
Ulimkataa.
Inaumiza. Kwa hiyo hata kama una magonjwa pengine anaweza kaenda yakawa yanachochewa zaidi, ukawa unapata maumivu zaidi ambayo watu walitakiwa kuyapata. So story ni kwamba Asake ni kama mama yake amemkambadilisha akili.
Mama yake ambaye anaitwa Asake sasa alikuwa ni mwalimu, kwa sababu baadaye Asake alikuja akareunite na mama yake katikati pale wakati bado anakuwa, akaja akarudi kwa mama yake, na nadhani huo muda kati Asake amerudi kwa mama yake kwa sababu baba yake na Asake na mama yake Asake hawakuwa vizuri, ikabidi baba yake sasa step out, kwa sababu upo kwa mama, we deal na mama.
Oh, okay. Yeah. Na mama.
Lakini haikumaanisha kwamba baba yake na Asake alimkataa Asake muda ambao Asake anamhitaji.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Yeah.
So ikawa hivyo. Kwa hiyo
And by that time anakuja sorry, I think I missed something.
okay.
By that time anakuja ku reunite na mama yake, Asake kwa shamaliza kusoma. Ama
Asake amemaliza kusoma, lakini amemaliza hizi level ya sekondari na chuo na mimi na
okay.
Yaani mizi anajitambua.
primary. Anajitambua level ya primary na sekondari yupo.
Lakini unaona namna ambavyo picha unaipata wanawake walivyo yani.
Wait.
Nakuja huko.
Usiniambie wewe.
Na nitageuka kwa wanawake pia, kwa mama yake Asake. So mama yake Asake, umenielewa, alivyorudi ku reunite na mtoto wake ndio kipindi ambacho Asake sasa ikabidi aanze kukaa na nani?
Kuna muda unaweza kuwa na viboko tu.
Na mama yake.
Hapo ndo bi mkubwa saka anajaza.
Okay.
Bi mkubwa sasa hapo ndio unajua, ndio hichi kitu nilikisema pia juzi kwamba mama una nafasi kubwa sana ya kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mtoto
Babako.
Yeah.
na mwanaume wako wewe uliyeachana naye ambaye ni baba wa mtoto, hata kama akiwa mbali.
Uliachana naye. Yes.
Lakini again, mama una nafasi kubwa sana ya kutengeneza mahusiano mabaya ya mtoto wako na baba yake hata kama uko naye, kwa sababu it depend na nini unamfeed. Sio, umenielewa?
Exactly.
So I think mambo ambayo alikuwa anakuwa feeded Asake na mama yake ule muda ndio aliyosababisha mambo mengine yote yatokee.
Yeah.
Japo Asake mwenyewe anashangaa kuona baba yake anaenda front kwenye mitandao analalamika kwamba asaidiwi na mtoto wake, kwa sababu Asake anasema, kama ulifuatilia, kuna freestyle ambayo Asake anaimba ki Nigeria, hajaimba Kiingereza kidogo, ambayo imetrend baada ya baba yake kujitokeza kwamba asaidiwi. Asake alikuwa amekaa kama anasikitika hivi huku anacheka, lakini anaimba ile freestyle. Alikuwa anaimba kwamba mimi mbona nimetoa pesa nyingi namsaidia baba yangu, lakini nashangaa anakujaje mitandaoni kuongea vitu kama hivi.
Yeah.
Na ikafika level hadi mitandaoni watu wakaanza kufananisha baba yake na Asake na baba yake na marehemu Mohbad. Kama mnakumbuka story ya Mohbad, baba yake baada ya Mohbad kufariki alianza kurudi front, anapambana kuchukua pesa za miraba ya mtoto wake, si unajua zile, anapambana kuhakikisha kwamba Naira Marley anamlipa pesa ambazo ilibidi alipe mtoto wake.
Yeah.
Like wakawa wanasema mbona mzee Mohbad ameacha mtoto mdogo na mke ambao ilibidi kitaalamu wapambanie ili vimsomeshe mtoto na nini, baba mbona anapambana wewe kuchukua?
Yeah.
Kwa hiyo baba yake Asake pia anapokuja front kwamba anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu, anahitaji pesa kwa ajili ya kujikimu ili awe kwenye state nzuri, watu wanaona mbona ukam baba una force vipi tena upate pesa za kubol wakati haukuwepo pale, wakati mtoto wako anakuhitaji miaka ya nyuma.
Yeah. Anakuhitaji.
Kwa hiyo yule mzee wakaanza kumfananisha na baba yake Mohbad ambaye alikuwa anaonekana kama anataka kupiga pesa kwa mgongo wa mtoto wake baada ya kupata matatizo.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kimemfanya Asake ajione kama mbona kama anachezewa picha ambalo alitakii babangu ananisaliti mimi. Kwa hiyo watu wengi wakaona oh, Asake anamtia diss track baba yake, anamfanyia freestyle ya kumchana na vitu kama hivyo. So mambo yameenda mbali kiasi kwamba hadi baba yake Asake na familia yake yeye baba yake Asake ikabidi waende front, wakamtafuta Rick Media wa huko Nigeria, yani online media, sio umenielewa? Yaman, kwa kitaalamu baba yake
Bongo tano.
na Asake na familia yake walimtafuta Rick Media wa Nigeria, yani online media, ili wapige naye story, kumhadithia situation nzima ilivyokuwa na kwamba bana, mimi nimehusika, nimemsomesha mwanangu, nimepambana kwa Asake, umenielewa? So zile clip zilienda viral kiasi kwamba mastaa mbalimbali, watu wakubwa kwenye game ya Nigeria, watu wenye nguvu za ushawishi kwenye mitandao wakaanza kuongea views zao. Kuna watu ambao wana stand na Asake kwamba okay, hatuwezi kujua alipitia nini, yeye binafsi ndo anajua na namna gani ambavyo anajisikia sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo end of the day inabidi tuwaachie, ni mambo ya kifamilia, watasettle wenyewe.
Yeah.
Kuna watu wanamnanga Asake kwamba bro, no matter what, hata kama baba yako alikukataa, lakini end of the day he gave you life, unanielewa? Yeye ndo amekufanya umekuwa leo hapo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu msaidie. Kuna wengine wanamchana babake Asake, ndio dawa. Unajua ulimkataa mtoto wako sijui na nini, leo hii umeona msaada hauna, unaanza kurudi kwa mtoto ambaye umemkataa. Ila mwisho wa siku ni kwamba nimekuja kupata statement ya ex girlfriend wa Asake, ambaye ex girlfriend wa Asake, unajua Nigeria wenzetu na utaratibu fulani.
Yeah.
Huyo ex girlfriend ni baby mama wa Asake pia, wana mtoto ambaye walipata akiwa na Asake. Kwa hiyo kitaalam ni kwamba baba yake Asake na familia ya upande wa baba yake wanamlea yule ex girlfriend au baby mama wa Asake kwa sababu ana damu yao na Asake amemkataa.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Sijui umenielewa?
Okay.
Kwa kama akamkataa yule baby mama alikuwa na namna zaidi ya kupeleka yule mtoto kwa kwao, kwa familia yao.
Kwa sababu wanamjua yuko na Asake toka anasoma. Sijui umeelewa? Ila Asake kamkataa.
Okay.
Kwa hivi vitu vikaanza kunionyesha kwamba inawezekana kweli babake na Asake, he was there for Asake, lakini mama yake amemfeed vitu ambavyo Asake kabadilisha gia angani.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? So ex girlfriend au ex baby mama wa Asake anaitwa Adijat. Adijat anasema kwamba Asake kwanza alikuwa aamini kama Adijat angeweza kumvumilia kwa muda wote huo, kwa sababu Asake hakuwa na mambo mazuri, like alikuwa ni kijana lakini hakuwa na pesa ya kumkeep girlfriend, sio? Umeelewa? Ila Adijat yeye alikuwa pale anavumilia kwa sababu alikuwa anaamini end of the day vitu vinaweza vikabadilika na wakawa kwenye maisha mazuri na wakaenjoy maisha yao, sio? Umeelewa? So Adijat anasema wakati Asake yupo chuo, yeye alikuwa anafanya vibarua home ili apate chochote kitu amtumie mwana chuo, yeye kama mpenzi wake ampe mchango kwenye mapambano, kwa sababu alikuwa anaamini huyu Mnyamwezi akifanikiwa chuo atarudi kwa ajili yangu mimi na mtoto wetu, sijui umenielewa? Kwa hiyo Asake alikuwa anakula mitonyo kweli kutoka kwa Adijat ambaye ni ex wake sasa hivi wako naye, lakini mwisho wa siku alivyomaliza chuo, Adijat anasema Asake alienda kisiwani, yani kama vile bwana travel iko zake da. Alipomaliza kujipata chuo, akasema nikapumzike Zanzibar kidogo, nikatafute maisha, inawezekana nikapambana kule nikapata chochote kitu. Umenielewa?
Mguu kutoka umeombewa.
Mguu wa kutoka ukaombewa na mpenzi wake na wazazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukaenda. Unaambiwa Asake baada ya kufika kule picha linaanza, alikaa kama mwaka hivi. Ashiki simu za Adijat, atumi message wala amcheki.
Uta mambo sometimes ni magumu. Unapata ufike mtu aanze kupigia pigia simu.
Sijui umenielewa?
Maisha ni magumu.
Kwa kilichotokea ni nini? Kwa sababu Adijat yuko na bond na familia ya Asake upande wa baba yake na ana mtoto naye. Kwa Adijat akawa analalamika nyumbani. Kwenye kulalamika, Asake akaenda mitandaoni kwamba huyu mwanamke mbona ananiganda? Kwanza nilikuwa simpendi, nilikuwa simtaki, yeye akawa ananiforce kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa akampotezea, wakaachana juu kwa juu, ila akamwacha na mtoto wake Adijat na mtoto wa Asake.
So far ni kipi ambacho kipo?
So funny kwamba sasa hivi baada ya hizo interview za Rick Media wa Nigeria kufanya na baba yake Asake, Asake ametoka front, ametangaza tena kwamba in a few days to come atanunua nyumba kwa ajili ya baba yake, ataandika jina la baba yake, nyumba kubwa, ili baba yake aitumie nyumba kufanya biashara ya kupangisha, iwe inamfanyaje, inamuaccommodate kama pesa ya kila mwezi na nini kutumia.
Okay.
Lakini pia ameahidi kumpeleka hospitali kwa sababu ana kiharusi, kaparalyze kabisa mzee upande mmoja. Sio, umeelewa?
Okay.
Lakini kisanga kingine kikubwa ni kwamba kuna story nyingine ina trend sasa hivi zinasema kwamba Asake na babake walikuwa poa wanaongea, lakini kuna mmoja wa memba ya timu ambayo alikuwa anafanya nao kazi ya Asake, YBNL.
YBNL.
Inasemekana kwamba kuna mwana ambaye anaitwa Tunde Phoenix. Yeye ndo anaitumia familia ya Asake kumchafua Asake baada ya kuacha kufanya nao kazi, ili Asake aonekane haukam mbele ya jamii kwa ile brand ambayo walitengeneza wao ya kuaminika, waje kama waichafue. Sasa hizi ni stories za kina Mwijaku wa Nigeria. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna huo mvutano ambao unaendelea pia sasa hivi. Kwa watu hawajui wamwamini nani. Wamwamini Asake ambaye anasema yuko sawa na baba yake, wamwamini baba yake Asake ambaye anasema kwamba mtoto wake amemtupa, au wamwamini huyo socialist, media socialist ambaye anasema kwamba anajua DC wa Nigeria, kwamba anajua ni team ya Asake.
DC fulani.
Kuna baadhi ya watu ambao wajaribu kutengeneza picha timu ya zamani.
I mean timu ya Olamide. Olamide. Si ndio hiyo?
Sasa yeye akwenda deep zaidi kwamba ni wa BNL, ila alisema tu timu ya Asake waliokuwa wanafanya nao kazi zamani, kuna mmoja anaitwa tu, si najua ni Olamide timu yake, kwa anasema kuna baadhi ya watu ambao
Sasa kituambia hivyo sisi tunajua. Yaani mtu akwambie Harmonize alichokuwa yani timu yake ya zamani.
watu wanajua ni WCB, sio, umeelewa?
Sasa usikize bwana.
Yeah.
Kwa hiyo inasemekana kwamba ni zile figisu za kumzima Asake kwenye game, kumtengenezea picha mbaya, wanaona waitumie familia ya Asake, umeelewa?
But why Asake?
Exactly, kwa sababu YBNL wamefanya kazi na Adekunle Gold, hakuna drama.
Mbona YBNL imepita?
Yeah.
Wamefanya kazi na Lil Kesh, Fireboy DML, wamefanya kazi na huyu mtoto anaitwa Lighter, mbaya kabisa.
Fireboy DML, Lil Kesh, nielewa bwana.
No drama, sijui umeelewa?
Lighter
Exactly.
Lakini Fields sio amepita, yupo bado anafanya kazi.
Fizz pia amepita pala za producer.
Kwa hiyo me I don't buy it, lakini pia hauwezi ukaiacha kwa sababu vitu vipo pia.
Au amekuwa mkubwa sana.
Yeah.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Ila kwa nini nasema I don't buy it?
Bana noma sana, time yetu inakimbia.
Kwa nini nasema I don't buy it, Traveler? Asake, mafanikio makubwa ya Asake akiwa chini ya Olamide. Leo nimefanya kwenye intro, mmesikia ngoma karibia 15, karibia 20 hits ambazo Asake amezifanya.
Uandishi.
Yeah.
Aliyeandika Ni nani? Olamide amekuwa kama co-host.
Olamide.
Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kumtengeneza Asake, I mean, wa kuwatengeneza kina Asake wengine 20.
Wengi.
Sio, umenielewa?
20.
Ngoma za Davido ambazo zimefanya vizuri kwenye Basque meaning ngoma inaitwa No Competition ipo kwenye album ya Davido.
Yeah.
Yeah.
Kamshirikisha Asake pia. Kaandika Olamide. Ngoma ya Dua Lipa kaka kutoka Marekani. Sijui umenielewa, na Wizkid Your Love kaandika Olamide. Ngoma ya Akon kaandika Olamide.
Akon.
Ngoma za Tiwa Savage kibao
Yo.
Bana,
kaandika Olamide. Point ni kwamba Olamide hawezi kufanya figisu kama hizi kwa Asake ili kumharibia, kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza wakina Asake 100.
Yeah.
hebu kula kitu hichi kwanza.
Sio, umenielewa? Watagwan.
Nataka mle kwanza kitu fulani hapa.
Kwa Travela, 500,000 utampa baba mtoto wako?
Yeah. Baba kwanza. Mambo ya nani mimi sitaki ya mambo ya ajabu.
Wewe haijakukuta.
Hivi vitu vinakuwaje jamani? Mbona kama mambo hayako sawa jamani?
Haijakukuta ukampa mtoto.
Noma.
Basi sawa, competition.
Unaona? Huyu si damu yangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.